Oh yes, inakuwaje? Karibu katika HZB TV, sehemu ambayo tunapiga story mbalimbali za burudani, michezo, habari za kimataifa pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika mji wa Dar es Salaam. Na leo tumepiga story na Darasa kuhusiana na kazi yake mpya Kama Utanipenda ambayo amefanya na Rich Mavoko. Darasa, muda mrefu umekuwa kimya, alafu sasa hivi tunaona vitu vingi sana vimebadilika kuanzia muonekano, hasa hasa kwenye muonekano. Hebu tupe kwanza kwenye muonekano, imekuwaje mpaka umeamua kubadilika? Mara nyingi sasa hivi tumekuona ukipiga suti sana mzee.
First mimi nafikiri kitu cha kwanza huwa kinambadilisha mtu ni akiwa na mawazo ya kutaka kwenda kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Unapotaka kuchange maisha yako lazima uanze kuchange wewe mwenyewe. Kila mtu anajua historia ya Darasa, Sikati Tamaa, anatoka mtaani. Kwa hiyo haiwezi kuwa mtaani milele, unajua. So unapotaka kuchange kwanza inabidi uangalie kitu gani cha kuchange first. Nimekuwa watu wakinizoea na style moja za muonekano wa uvaaji, the way ambavyo nakuwa, unajua wanajenga kitu kimoja, labda jamaa hawezi kuwa mtu mwingine tofauti, hawezi kubadilika. But mimi sijazaliwa hivyo na muonekano mmoja, naweza kuwa mtu yeyote. Kwa ndo maana nikaona na ukichangia msukumo wa njaa zaidi, kutaka kupata mafanikio zaidi, inabidi uongeze vitu vya kufanya pia na watu ambao nimekuwa nao kwenye crew yangu kwa ushauri wa hapa na pale, ili tuweze kufikia mbali. Ndio tumechange huo muonekano ambao nauongelea.
Na pia hata kwenye ngoma pia tumeona mabadiliko. Ngoma ambayo imetoka sasa hivi Kama Utanipenda imekuwa tofauti, yani hatujasikia rap za Darasa yule wa Sikati Tamaa. Hii imekuwaje?
Sure, ni kwa sababu kwanza Sikati Tamaa ipo, kwa sababu Sikati Tamaa nimefanya mimi, kwa siwezi kufanya tena Sikati Tamaa, siwezi kufanya rap tena ya Sikati Tamaa. Itakuwa ni weakness ambayo kwa itaonekana sibadiliki, itaonekana sina uwezo mwingine wa kufanya muziki. Mimi sio rapper tu, mimi ni mwanamuziki, naweza kuamka na idea nyingine yoyote tofauti.
Kwa hata licha ya Kama Utanipenda, kesho kutwa tunaweza tukasikia umeimba hata taarab kwa sababu wewe ni mwanamuziki.
No, haimaanishi naweza kuimba taarab kwa sababu ni mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki wa muziki wangu. Muziki wa rap sio Sikati Tamaa peke yake. Muziki wa rap sio AI peke yake. Muziki wa rap sio nishike mkono peke yake. Sio, unaelewa? Kuna ideas ziko nyingi naweza kuzifanya. Kwenda kwenye taarabu ni kuhama tabaka la muziki. Mimi sijahama tabaka la muziki, nimechange style ya muziki. Sio, unaelewa vizuri?
Okay. Yeah.
Yeah, na hiyo yote inakuja kutokana na point yako kusema nilikuwa kimya mwaka wa 2014, nafikiri sikutoa nyimbo yoyote, nilikuwa nimekaa kimya kwa sababu nilikuwa najigoogle mimi mwenyewe tu niangalie weakness zangu, kitu gani kinanifanya labda nakuwa slow, kitu gani kinanifanya sifikie ndoto zangu kwenye wakati, unajua. Na kila mtu anajua uwezo wangu mimi ni mkubwa. Kila mtu anajua nimefanya ngoma ambazo kubwa zina mtazamo mkubwa na zimekuwa mfano wa kuigwa na baadhi ya vijana wenzangu ambao tulikuja kwenye game pamoja. Sikati Tamaa, Nishike Mkono zimetoa inspiration kubwa sana. Unajua, na ikanipa nafasi kubwa sana kwa wadau na watu ambao walikuwa wakongwe kwenye muziki kuelewa kitu gani ambacho mimi nakifanya. So ilikuwa kitu kikubwa. Ili kuweza kuendelea nilikuwa ni lazima nijaribu kuangalia vitu gani vya kuboresha zaidi, naendaje na huu wakati ambao umekuwa, kwa sababu siwezi kuamka tena nikaimba Sikati Tamaa kama ambavyo nimekuambia. Natakiwa kuchange, natakiwa kwenda mbele, natakiwa kubadilika na wakati ambao unabadilika.
Sawa, lakini tumeona kwa kipindi hiki umeweza kuachia nyimbo kama tatu mfululizo sijui.
Hapana. Nafikiri kwa mtiririko wangu mwaka jana nilitoa Tunaishi na Nay wa Mitego, nikaja kuweka Cinderella online. Watu wengi wakacomplain ni nyimbo nzuri, kwa nini nimeweka online? Katika
Kwa ile ya kuwa official, yani umeachia.
niliweka online, nikapata calls za watu wakubwa kama kina Madee, kina watu kama kina Rich Mavoko, watu kina nani, wakanishangaa kuona nyimbo kali kama ile, kina na B Dozen B12 pia ni watu kati ya watu ambao walinicheck kuniambia nawezaje kuweka online nyimbo kubwa kama ile ya kwenda radio na vitu kama hivyo, na mitazamo ya mashabiki wengi mtaani ambao walikuwa wamedownload huo wimbo na walikuwa wanajaribu kutafuta radio walikuwa hawapati. Kwa hiyo ni kitu kikubwa tulikuwa tumekifanya, afu mimi nikakipeleka kwenye mazingira ya kawaida. Kwa heshima ya Barnaba pia amefanya kazi kubwa na alijitolea sana, moja kati ya watu ambao siwezi kusahau memory zao kati ya watu ambao nimeshirikiana nao kwenye nyimbo. Barnaba alijitoa kwa kiasi kikubwa, afu isingekuwa heshima. Sema nilikuja kupata bahati mbaya tu ule wimbo kwenye video na director wangu alipata matatizo ambayo nilishindwa, ilikuwa nje ya uwezo wangu kwa watu kufanikiwa kushoot video ya Cinderella, lakini ni nyimbo kali na nilikuwa naiheshimu. Baada ya hapo nikatoa Hair High na Mr Blue. Nafikiri hiyo ndio nyimbo ambazo zilikwenda radio mwaka jana.
Na nyimbo mpya ambayo imetoka ni mwaka huu na Rich Mavoko, Kama Utanipenda. Kwa hizo nyimbo nyingine tunaweka online. Sitoi official released radio ama kwenye TV au wapi. Naweka online kwa sababu najua mpangilio wangu, nyimbo gani nitatoa radio, nyimbo gani nitatoa radio. Kwa kuna nyimbo ambazo najua siwezi kupeleka radio kwa sababu tayari nimeshapanga timetable yangu. Kwa hiyo naweka online. Sema mtu mwingine anashindwa kuelewa tofauti ya kuweka nyimbo online na kupeleka nyimbo official.
Okay, sawa. Hivi kwa sababu naona una nyimbo nyingi sana, ushawahi kukaa ukafikiria utengeneze albamu na ufanye biashara?
Na ni kweli na nyimbo nyingi, na yani nikitaka kutoa album naweza kutoa hata kesho asubuhi na zikatosha na nikabaki na nyimbo nyingine ndani. Lakini natoa album kwa mipango gani? Natoa album kwa maslahi gani? Natoa album kwa manufaa gani? Kwa sababu mimi mwenyewe najua album ni moja kitu ya nembo ya heshima kwenye game, unajua.
Sana.
Lakini sasa kutokana na mipangilio ambayo imekuwa mfumo ambao tuko nao, kutoa album bado utajitesa sana. Utatoa album itakubidi wewe uhangaike kuiuza hiyo album. Tuna mikoa mingapi Tanzania?
Kama 21 hivi.
Mimi nafikiri nitakuwa kifaa gani cha kuweza kuhakikisha kila shabiki wangu, kila anahitaji album yangu anaipata kwa muda mwafaka. Ni kitu kigumu. Kwa hizo ni kazi ambazo ilibidi serikali tusaidie sana kuhakikisha tutengenezea mifumo thabiti, yani wa kuhakikisha tunaweza kuuza album zetu, madistributor wakasambaza album zetu. Nafikiri mfano unaona kuliko kutoa album ikawa mtihani tena, mimi nihakikishe naiuzaje, napata namba za simu za mashabiki wangu, nitawafikishiaje kila sehemu, wapi sana sana watapata album watu wachache, na wakati wake utapita, watu wengi watakosa album, kitu ambacho hakina maana, kitu ambacho sio kizuri kufanya. Kwa hiyo unajaribu kuangalia na kuvuta time kidogo, huenda mambo yakabadilika.
Hauwezi, yaani haujawahi kufikiria kutengeneza njia nyingine nzuri ya kuweza kuwafikia mashabiki wako?
As unaona, mimi nishawahi kufanya,
Kwa sababu mimi naamini wewe unafanya show kila mkoa. Hauwezi kuwa una album yako ukafanya hata tour yako tu mwenyewe kila mkoa.
bado sio kila mtu atakuja kwenye show, bado sio kama kila mashabiki watakuja kwenye show.
Lakini tayari ukishaenda kufanya pale show kuna mtu utampata hata wakala wa kumkabidhi album zako, kwa sababu tunaamini kila mkoa kuna vyuo, kuna shule na
Sasa hapo ndo nakuja kwenye hiyo point. Mimi naandika nyimbo, sawa. Mimi nakwenda studio na record, mimi natengeneza album, mimi nauza album. Kweli hiyo ndio kitu ambacho natakiwa kufanya.
Hapana, Darasa kama Darasa ni brand tayari. Kwa kama brand inabidi iwe chini ya management.
Management yangu inatakiwa kuhakikisha naingia studio, tunahakikisha tunatengeneza album, tunahakikisha tunakamilisha album. Hatutakiwi kuuza album, tunatakiwa kuwauzia watu album, wauze album. Yaani swala la album ugumu wake unakuja kwa madistributor. Lazima kuwe kuna kampuni za kusambaza hivi vitu. Hizo kampuni zilikuwepo kipindi cha nyuma. Mimi nishanunua album za kina Mwana FA, kina FI, kina Professor, kina AY. Watu wengi nilinunua album zao kina Fandesere. Lakini ni kwa sababu kulikuwa kuna hiyo system, japokuwa ndo maana wale jamaa walikufa kwa uuzaji wa album kutokana na the way walivyokuwa upigaji wao walivyokuwa wanafanya maslahi makubwa kuliko kwa wasanii ambao wanatoa album. Lakini kitu ambacho kingekuwepo sasa hivi ingeboreshwa the way uuzaji wa album unakwenda, mauzo, mapato kwa wasanii na management na ma distributors. Hiyo ndio kitu cha kufanya tuuze album dunia nzima. Kendrick Lamar auzi album yake.
Haya, sasa
Inakufanya wewe upate ugumu wa kazi. Ukipata ugumu wa kazi kichwani, hauwezi kupata hata idea za nyimbo nzuri.
sawa, sasa tayari mazingira yetu ndo yako hivyo, inabidi tufikirie wenyewe nje ya box kwamba tunawezaje kufanya kazi zetu zikawafikia watu na zikaleta faida kwetu.
Tuko na hii kitu sasa hivi.
Tayari sasa hivi
Sasa hivi tuko na kitu, ngoja nikukatishe. Tuko na hichi kitu ambacho wasanii tuna fight kupata haki zetu za msingi ambazo zinakuwa zinayumba yumba kwa kipindi kirefu. I'm sure kuna change itakuja. Kwenye hii change ambayo itakuja, mimi pia nitaitumia kutengeneza album yangu, na I'm sure kati ya vitu ambavyo vitabadilika na vitaboreshwa ikiwa pamoja na uuzaji wa album, kwa sababu karibuni dunia nzima watu wanauza album. Kwa nini sisi tusiuze album? Kwa hichi kitu ambacho kinafanyiwa kazi sasa hivi, I'm sure kitatupelekea siku kwenda kuuza mpaka album zetu.
Yeah, kwa sababu album ni heshima kubwa kwa msanii.
Yes, ndo tunafanya hiyo.
Okay, tukiachana na hiyo sasa hivi umeachia kama Utanipenda, utaratibu wa video ukoje? Naona umeachia audio.
Ya, tumeachia audio kujaribu kuangalia mashabiki wetu wanapokeaje changing ya muziki wetu, ukiacha kuamini ambacho nakifanya. Na nashukuru Mungu, nyimbo imetoka katika wiki moja, imetoa majibu yake. Watu, kila mtu ambaye amepata nafasi ya kusikiliza Ametuambia kiasi gani kazi ni nzuri, anatujenga kwa namna moja au nyingine sisi kuendelea kuboresha kazi zetu, na kwa sababu tunajua tunachokifanya watu wanakipenda. Kwa video tunayo tayari, tumeshashoot na tuko nayo mkononi. Ni tunaangalia timing tu imekaaje, tunaweza kudrop video yetu anytime mwezi wa pili.
Na sasa hivi kumekuwa na ushindani mkubwa sana wa video. Kwako wewe ikoje? Video hii umeshuti hapa hapa ndani au umetoka kidogo?
Si tumeshoot video hapa hapa. Tumeshoot video hapa hapa na director ni Hanscana. Mimi namwamini sana Hanscana. I'm sure Hanscana ni moja kati ya watu ambao nimekuwa nao kwa kipindi kirefu sana na tumeshafanya kazi nyingi sana kwa I'm sure kwenye swala la video siwezi kuwa na wasiwasi kwa sasa hivi, na naamini video nyingi ambazo zitakuja kutoka kwangu zitakuwa zimedirectiwa na Hanscana. Tumeshoot hapa hapa Bongo, tumeshoot kwenye mazingira mazuri kama ambavyo wimbo unataka. I'm sure ikija kutoka kila mtu atakubali na tukisema ni video kali, na sisi wenyewe tunaamini ni video kali kwa sababu sisi ndio tulitunga nyimbo tukatoa tukijua nyimbo kali na mashabiki wetu wamependa. Kwa hiyo tuko hapa kuprove kwamba video tunayo na ni video kali itakuja.
Na Hanscana mmekuwa mnafanya vipi kazi? Manake tumeona karibia video zote umefanya naye, na pia katika hii nyimbo mmekuwa mkizunguka naye sehemu mbalimbali wakati mnaitambulisha.
History ya mimi na Hanscana ni ndefu sana. Unajua Hanscana,
Kiufupi tutupe kiufupi sana.
Hanscana ni back in the day mimi ndo nilikuwa rafiki yake kipindi anahitaji marafiki. Mimi nilikuwa star wake kipindi anahitaji mastar. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kumfanya aone vitu vyake vinawezekana, vitu zake vinawezekana, kutoka Facebook anachat na mimi mpaka tunakuja kukutana, tunakuwa washikaji, tunashoot video yetu ya kwanza kwenye mazingira magumu na vinaharibika vitu vingi, lakini bado sikuchoka kuwa naye, sikuchoka kwa kumwamini mpaka sasa hivi ananishutia video kali, kila mtu anaona changing yake. Kwa hiyo ana hiyo kitu ndani yake kama yuko na mtu wa familia yake, unajua. Lakini hiyo haifanyi haileti maana kwamba na shoot video bila cost yoyote. Nafikiri mimi ni moja kati ya watu ambao tunatumia cost nyingi sana kushoot video na Hans kuliko wateja wake wengine wote, kwa sababu tukiwa tuna shoot video mimi na Hans, mimi natumia hela nyingi kwa sababu anataka tu shoot video kali, na yeye mwenyewe unajikuta paka anaingia cost za hela nyingi kuhakikisha mimi ndugu yake anapata video kali. Kwa hiyo mimi na Hanscana utaratibu wetu wa kazi ni huo. Tunatumia kwa mfano video ya AI imetukost hela nyingi. Video ya kama utanipenda imetukost hela nyingi, na ni hela ambazo zinatoka kwangu na zinatoka hadi kwake pia, na ni hela nyingi zinatumika kuhakikisha tunapata video kali. Kwa hiyo tuna hiyo kitu kama familia, na tunaamini kwa plani zetu tutajenga kitu kikubwa zaidi ambacho kikawa biashara kubwa zaidi kutupeleka siku kwenye ndoto zetu ambako zinataka.
Okay. Kitu kingine cha mwisho cha kumalizia?
Mara zote nimekuwa nikiamini na nikijifunza kutoka kwa watu ambao wanafanikiwa. Kwa naamini nitafikia malengo yangu kama ambavyo naamini wewe utafikia malengo yako, kwa sababu wewe ni mpiganaji pia, chapa kazi pia, mtu ambaye naamini ana hustle na anaenda race na vitu vyake anafanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo napenda sana kila mtu ambaye ananisupport, kila mmoja ambaye ananisupport, shabiki, mdau, wazazi, ndugu, familia na Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha ndoto zangu asichezi mbali na kichwa changu. Asante kila mmoja, bila kumsahau director wangu Hanscana, Classic Music, CMG, Everybody House. Hala, Showboy Darasa. Catch me on Instagram, Darasa CMG. Hala.
Umemsikiliza Darasa katika interview, lakini kama una lolote chochote unaweza ukacomment hapo chini, ukalike, lakini ukasubscribe ili kupata maujanja zaidi kupitia hapa hapa HZB TV. Thanks for watching.